Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na asante pia kwa ushirikiano. Asante kwa kuwa pamoja, maana bila nyinyi sisi tunakuwa hatuko. Ili kupata habari zetu za kila siku za moto hivi, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Na usisahau pia kama tuko Facebook pamoja na TikTok, itakufanya uwe kwanza kuwa unapata habari kutoka kwetu. Licha ya kwamba mafua mafua kidogo yanasumbua, lakini ni lazima kazi iweze kuendelea. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo watupiana risasi, wapigana risasi, kisha kisa ni ushuru. Ushuru, kodi, kamba ambazo wanaziweka barabarani ambazo wako na kukusanya franga kutoka kwa wananchi zinaofanya FARDC na Wazalendo leo hii wanaanza kutupiana risasi. So hiyo ndio ambayo tutakwenda kuizungumzia na tutaonyesha ni namna gani ambavyo majeshi ya Wazalendo yako yanatumika barabarani. Kesi ambayo miaka miwili, mwaka mmoja na nusu umepita ambako wananchi walikuwa wanailalamikia majeshi ya FARDC, na ndio hile hile pia ambayo pia Wazalendo wanakuja kuirudisha kwa kuweza kuweka kamba barabarani, vizuizi barabarani, na hivyo kuwalazimisha raia kuwa wanalipa fedha ambazo wao wanasema kwamba serikali haiwapi mishahara. Kwa hiyo hiyo ndio namna yao pia na wao kuweza kupata chochote kitu ili maisha yaweze kusonga mbele. So unapokuwa unaangalia B1 TV na hakikisha kwamba unatizama video yote. Jamani, unapoicheki video yote inakuwa ni jambo la maana sana na inakufanya uweze kuelewa just ni nini ambacho kiko kinaendelea, na pia unaweza kuwasambazia wengine. Hiyo itakuwa ni jambo la heri, maana ndiyo nguvu ambayo pekee unaweza ukafanya hivyo. Ukifanya hivyo unakuwa unatupa hiyo nguvu na pia tunakuwa tunaweza kusonga mbele zaidi. So tuanze na hii hapa, tuweze kuchambua hii, tujue ni nini ambacho kimesababisha Wazalendo na FARDC kuweza kupigana hii Alhamisi ya tarehe 26 mwezi huu wa 9 2024. Inatia aibu sana na inatia huruma pia, na inasikitisha kusikia majeshi ya FARDC na Wazalendo leo hii wanaanza kutupia na risasi. Leo hii wanapigana. Watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini wanaanza kupigana risasi. Hii inatokana na kwamba unajikuta wako na maslahi tofauti, na kama sio maslahi tofauti, basi roho zao pia ziko tofauti. Unaona? Na commandment pia iko tofauti. Ndio maana unakuta wanaanza kupigana, wanaanza kutupiana risasi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwezaga kuwaruhusu Wazalendo watoke porini na hivyo washuke, waje wakae huku mijini na vijijini ili kuweza kuisaidia serikali kupambana na maadui. Na huo mpango uliweza kutekeleka vizuri sana, na wao Wazalendo kuweza kukubali na kushuka na kusema kwamba kwa pamoja watasaidiana na serikali ili kuweza kumpiga nani? Adui. Adui ni nani? Adui ni Mnyarwanda, adui ni Mganda ADF, adui ni wale wengine wa Sudan ambao wako kule maeneo mengine. Yani yote ambaye anakuja kuivamia Kongo, huyo ni adui wa Kongo. So serikali ikaweza kuwaomba Wazalendo ili waweze kuja, washuke, waungane kwa pamoja, waweze kusaidiana ili kutatua hili tatizo. Na wao Wazalendo bila kujali wakasema okay, sawa, ina shida, tutashuka. Lakini sasa shida inakuja kutokea hapa ni ipi? Tokea Wazalendo waweze kushuka na kuanza kutumika na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mishahara ambayo serikali iliwaahidi kwamba itakuwa inawapa hawako wanaipata, chakula na mahitaji mengine kaza wa kaza hawako wanayapata. Sasa Wazalendo wanaishi vipi? Kule porini maisha kidogo yalikuwa ni tofauti na huku mjini. Huku mjini, vijijini, kila kitu inabidi ununue. Kila kitu ni fedha. Bila fedha hautafanya kitu chochote kile. Sasa Wazalendo wanajikuta wao hawana fedha, hawana nini, na mahitaji yao yanazidi kuwa mengi. Walichokimbilia cha kwanza ni kuanza kuweka mabarieri. Barieri ni vizuizi vya barabarani. Unaona? Wakaanza kuweka vizuizi barabarani na hivyo kuanza kulazimisha magari pamoja na pikipiki zote zinazopita kuwa nalipa pesa.
Kama pikipiki ina watu wawili, kwa hiyo kila mtu mmoja pale anatakiwa kulipa pesa 1000 moja. Sasa ujikute barabara nzima kutoka sehemu kwenda sehemu kuna kamba za wazalendo karibia 10. Kwa hiyo utalipa kila kamba 1000, 1000, 1000, 1000, 1000, 10,000. Uende na urudi pia ndio pesa ambayo unatakiwa ulipe. Sasa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, katika maeneo ya barabara ya kuelekea Sake na pia maeneo ya Nzulo, eneo la kimkakati ambako kunapitaga magari mengi ambayo yanafanya biashara na pia wafanyabiashara wengi wanapitaga hayo maeneo wakiwa wanaenda ndani ya jiji la Goma, na hivyo kuweza kufanya kwamba hivyo vizuizi ambavyo viko barabarani vinawaingizia fedha nyingi, na hizo fedha ndizo zimeleta tatizo ya kufanya wazalendo na FARDC waweze kupigana risasi, waweze kutwangana, maana kila mtu anasema kwamba hili eneo mimi ndio natakiwa nidhibiti, niweze kuwa najikongolea pesa kutoka kwa wananchi pasipokuwa na ridhaa ya wananchi. Na pia kitu ambacho sivyo ndivyo serikali imeweza kukubaliana na wazalendo wao wanafanya, kwamba wao wanakaa pale ni kwa ajili ya kulinda raia, lakini wao wanaweka mikakati yao, wanaweka kambi zao, wanaweka vizuizi vyao na kuanza kuwatoza raia fedha ili waweze kuwa wanapita. Na wanasema kwamba habari zinasema kwamba wakimbizi wa kambi za Bulengo pamoja na Lushagala ndio wanaoteseka sana na mapigano hayo tokea yalivyoanza asubuhi na mapema, na hivyo kuishia kujiuliza wakimbilie wapi, na kuna wamoja kati yao ambao tayari wameanza safari ya kukimbia kuelekea Sake, wengine pia wanakimbilia kuelekea Kivu ya Kusini, kitu ambacho kinaleta wasiwasi mkubwa na kusababisha raia kuishiwa kabisa. Vizuizi hivyo ndivyo sababu ya mapigano hayo, maana pesa ambazo zinatoka katika vizuizi hizo ni pesa nyingi ambazo FARDC pia wanazitamani, wanataka wao ndio wao wanachukua hizo pesa, huku wazalendo pia wanasema hizi pesa sisi ni zetu, sisi hatuna mishahara, sisi hatupokei, sisi hatupewi chakula, kwa hiyo tunatumia pesa hizi ili ziweze kutusaidia. Sasa hivi vizuizi ambavyo wazalendo wanaweka sio tu maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wanaweka vizuizi mpaka Kivu ya Kusini. Naweza kuambia kutoka Uvira mpaka kwenda Baraka kuna kamba 7 za wazalendo. Na hizi kamba 7 za wazalendo unatakiwa kuwa naacha pesa 1000 kila kamba. Na kama hauna hivyo basi unaingia katika shida wewe na hao wazalendo. Unaweza ukakaa pale siku nzima au mkajibizana mambo ya ajabu ajabu kiasi kwamba mtu akiwa yuko na hasira inaweza kufikia hatua na mkaanza kushikana mpaka mashati. Yeah, mnaweza mkashikana mpaka mashati mpaka unajikuta kwamba hasira imekupanda, maana mtu anakwambia hautapita hapa mpaka utupatie 1000. Unajiuliza wewe ni mzalendo, sawa? Na hapa umekuja unasema kwamba unalinda raia na mali yake. Sasa unaniomba 1000 nikupe ya nini tena? Anakwambia ndio hivyo, sisi tuko hapa tunawalinda na serikali haitupi chochote, kwa hiyo tutakula wapi? Nyinyi ndio mnabidi muwe mnatuachia sasa rasie fedha za kula na mahitaji mengine muhimu, maana bila hivyo sisi tutaishi vipi? Unaona, ndio hali ambayo imeweza kusababisha mapigano huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini kati ya majeshi ya FARDC na majeshi ya Wazalendo. FARDC pia wao wanaona wivu na kuona kwamba Wazalendo wako wanakusanya pesa nyingi pale. Sasa wakataka waende wao pia kuwaondoa Wazalendo pale na kuambia hilo ambalo mko mnafanya acheni, sisi ndio tunatakiwa tuwe tunakaa hapa kulinda raia na kuanza kutoza hizi fedha. Wazalendo nao wanasema haiwezekani, mwezi kuchukua hii fedha, hii fedha ni yetu, sisi ndio tunatakiwa tuwe tunalinda hapa ili fedha zitusaidie. Kwa hiyo wapo katika tafrani kubwa. Ni aibu sana, ni aibu kusikia Wazalendo na FARDC wanatupiana risasi. Ni aibu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ni aibu kwa majeshi ya FARDC na ni aibu pia kwa majeshi ya wazalendo. Haya mambo hayawezekani na ni mambo ya kukemea kabisa. Haya mambo ni ya kukemea kabisa, hayawezekani, hayawezekani hata kidogo. Kwanza, kitendo cha wazalendo kuwa wanawatoza raia fedha, hiki pia hakikubaliki, hakikubaliki na hakiwezekani na hakitakiwi. Unaona, hakitakiwi kabisa hata kidogo. Lakini serikali inakaa kimya, na hapa ndipo kuna udhaifu wa serikali. Basi itasema nini? Haiwapi mishahara. Of course, serikali ndio imewatoa porini, imewaleta mjini, haiwapi mishahara, haiwapi chakula, haiwapi dawa, haiwapi kitu chochote kile. Sasa wataishije? Ndio maana na wao pia wanashindwa kuwadhibiti na kuwaambia kwamba achaneni hivyo, kwa sababu wataanzia wapi? Mtu ambaye haumpi kitu, haumfanyii chochote, utamcontrol namna gani? Ndio maana wanaacha ile laissez-aller, wanakuwa wanafanya jinsi wanajisikia, na ndio maana na ndio shida hii ambayo imeweza kujitokeza huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. So hii ni Baraka1 TV, tuwe wote kwa pamoja ili pia tutende wakati mwingine, na share, subscribe Baraka1 TV. Asante sana.